Mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar na Tanzania, Saidi Nasir Bopar, yeye anaona mali anazozipata zina sehemu za masikini kwa amri ya Allah. Allah amemjalia mfanyabiashara huyu kutoa sadaka za vyakula kwa kila eneo alilofika na kutoa zaka ya mali zake, akiamini kuwa ni sehemu ya utakaso wa kusafisha mali zake. Kama anavyoeleza kinachomsukuma kufanya hivyo, huku akiwataka wengine kutekeleza sheria hiyo.
Kwa nini nimefanya hapa mwanzo? Kwa sababu hapa ndo nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa hapa na hapa ndio kwetu, na sadaka mtu kwanza huanza kwao. Hapa ndio nilipozaliwa na mkoani tena ndio nilipomalizia kule, nikaishi kule. Ndio maana nikaanza hapa, na hii ni kawaida yetu kila mwaka tunakwenda vijiji vingi. Safari tutakuwa Ngezi, Mkungu, Chamjawiri, Kungeni na Micheweni, Kiuyu Mbuyuni. Kila sehemu tunatizama hali ilivyo, na Mungu atujalia riziki za halali, tunawapa ndugu zetu sadaka, kwa sababu tunapowapa wao na wao wanakuwa katika furaha. Na tukitizama hapa wananchi wote wako katika furaha, hakuna mtu hapa nafikiri kakunja uso, kila mtu katika furaha, asubiri riziki yake Mungu alivyompangia. Sisi ni sababu tu inapita kwetu, lakini sisi ni tuwape wao ni haki yao, kwa sababu na riziki yao Mwenyezi Mungu alipopanga.
Kitendo hichi kimewapa faraja wananchi mbalimbali kisiwani Pemba, haswa wale waliofikiwa na misaada na wale waliopatiwa sehemu ya zaka.
Sema la ukweli najisikia raha sana kwa sababu nikisubiri kwa muda mrefu hichi kitu. Mwenyezi Mungu kamleta muumini leo katusaidia pakubwa, alhamdulillah. Mungu amlipe kila la heri.
Bwana Gopa namwambia asante sana na shukurani sana. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na uwezo ili azidi kutusaidia kila mwaka.
Alhamdulillahi rabbil alamina, twashukuru kwa msaada wake, ila namtakia maisha mema na mwakani aje atupe tena inshallah.
Ya Ilahi mpe nuru mja mwenzetu, ya Ilahi mpe baheri, ya Ilahi mpe pepo, mpe nuru katika kabri lake. Ya Ilahi twakuomba weye, hakuna mwingine wa kumuomba ila weye Allah.
Viongozi katika maeneo tuliyotembelea ikiwemo mkuu wa wilaya Micheweni wanaelezea umuhimu wa hatua hiyo.
Mwenyezi Mungu amteremshie rehma hasa katika kumi hili la tatu, ambalo kumi hili kila mmoja analijua fadhila zake. Mi niseme tu kama mkuu wa wilaya kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Micheweni, hasa wa shehia ya Kiuyu Mbuyuni na shehia ya Shanake, sisi tukushukuru na tutoe pongezi za aina pekee kukushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pili kukushukuru wewe binafsi ndugu Said Bopar kwa kuamua kwa maksudi kuja kuwasaidia wenzetu ambao unajua hali zao za kimaisha. Na katika hili Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana kwamba wale ambao wana uwezo basi hapana budi kuwasaidia fukarai wal masakina, kwa sababu tumeambiwa kwamba mwezi mtukufu umeshushwa ili kutuonyesha Mwenyezi Mungu kujua machungu ya wale maskini na fukarai. Kwa hiyo hili na mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wa Shanake pamoja na Kiuyu Mbuyuni, sisi tumelipokea na tunasema kwamba sadaka hii kama ulivyokusudia basi na sisi umeona kwamba maagizo uliyoyatoa yamewafikia wale walengwa hasa. Na kama unavyojua kwamba mji huu una mitaa 7 na kama maagizo yalivyotolewa imegaiwa hivyo hivyo kwa mitaa 7. Kwa hiyo naahidi kwamba yale ambayo yatatolewa basi wataridhika, na wale ambao hawajapata insha Allah biidhnillahi takwa, tunaamini kwamba ulichokitoa ndio uwezo wako, lakini na wengine tunasema wajitokeze kama alivyojitokeza mwenzetu Said Bopar kwa ajili ya kuwasaidia maskini.
Kwa kweli labda sisi imekuwa ni mara ya tatu Ibo pale kusaidia watu wa Kiuyu Mbuyuni. Kwa kweli tunampongeza sana na tunamwombea Mungu amjaze ili apate na watu wa Kiuyu wafaidike zaidi. Tunamshukuru sana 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 kupita kiasi. Ni mara yake ya tatu kutoa msaada wa kibinadamu ndani ya shehia ya Kiuyu Mbuyuni, ambayo sasa ina shehia mbili inaitwa Shanake na Kiuyu Mbuyuni. Kwa hivyo tumpongeza na tunamuombea dua kwa hali na mali sisi watu wa Kiuyu, na twafurahi sana kila mwaka kwamba atatusaidia.
Wito wako?
Wito wangu ni wananchi wenyewe kupokea msaada huu na kuona kwamba aliyeuleta basi kaleta kwa nia yake safi pamoja na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Muumini huyu amejaribu kuyafikia maeneo ambayo hali za wananchi wake zinapaswa kuangaliwa. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na Ngezi, Mkungu, Chanja Mjawiri, Kungeni, Micheweni na Mkoani.
Mafuta hamna, hatukutia mafuta.
Si kwa jamii hii peke yake, na hata watoto wanaoishi katika mazingira magumu kisiwani humo wamefarijika baada ya kupatiwa misaada.
Hamna. Sabuni nusu Sabuni nusu katuni. Hakuna nitolee mimi.
Watoto hawa wanapaswa kutunzwa, kuenziwa na kupatiwa kila aina ya misaada.
Unanikumbuka?
Sadaka yako na zaka yako kwao ni sehemu za kuifanya familia hizi ziishi na furaha na matumaini. Kwa niaba ya wote waliofanikisha zoezi hili, ni mimi mtayarishaji wako na msimulizi wako Sadia Rashid.